Katika zoezi hili jumla ya watumishi 7,384 watendaji wa vijiji, 3,817 watendaji wa mitaa 51, watendaji wa kata 253, madereva wa magari 330, kada za afya 1,060 na kada nyinginezo walisimamishwa mishahara na waajiri wao. Hata hivyo, idadi hii ya watu 7,000 ilichanganya sasa watumishi ambao hawakuwa na sifa, watumishi waliokuwepo kabla ya tarehe 20 Mei 2004 pamoja na wale waliolegezewa masharti ya muundo wa mkuu wa utumishi wa umma, yaani katibu mkuu kiongozi, kupitia barua iliyopitia kwa katibu mkuu utumishi ya tarehe 30 Juni. Serikali imeamua na inaagiza kama ifuatavyo. A. Watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004, warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa umri kila mmoja. B. Watumishi wa umma 1370 waliolegezewa masharti ya sifa za muundo kupitia barua ya Katibu Mkuu Utumishi ya tarehe 30 Juni 2011 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini na waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, uamuzi huu uliotajwa hapo juu hautawahusu watumishi wa makundi yafuatayo. Moja, watumishi waliowasilisha vyeti vya kugushi katika kumbukumbu za ajira zao hata kama walikuwepo kabla ya 2004. Pili, watumishi waliokuwepo katika ajira kabla 20 Mei 2004 ambao katika kumbukumbu zao rasmi kama vile taarifa binafsi, personal records, fomu za tathmini ya utendaji OPRAS na kadhalika. Wale ambao walijaza taarifa za uongo kwamba wanayo elimu ya kidato cha 4 lakini wakashindwa kuthibitisha kwa kuwasilisha vielelezo vya sifa hizo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa miundo yao ya utumishi. Tatu, watumishi wote walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 wakiwa hawana sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4 kwa kuwa walijipatia ajira kinyume cha maelekezo ya serikali.
Baada ya sisi wabunge kuona hili ni tatizo, nimelalamika na serikali imesikia kilio changu na leo imewarudisha watendaji na wa madereva nchi nzima warudi kwenye ajira yao, kwa sababu ilikuwa ni pigo kubwa sana. Watu karibia 7,500 hawana kazi, hawalipi mafao, halafu naambia tu nawafukuza. Lakini rais wetu ni msikivu na serikali yetu imesikia, leo imeamua kuwarudisha kazini. Ni furaha kubwa sana kwa Watanzania, hasa wale walioishia darasa la saba ambao ilikuwa inaonekana kama serikali inaanza kutuweka kundi maalum kama la watu wengine.
Nadhani serikali sasa iweke mifumo yake vizuri ili kuepuka usumbufu kwa watumishi, kwa sababu kwa kweli watumishi wa umma wasipokuwa na morali ya kutosha katika utumishi wao, maana yake performance haiwezi kuwa na maendeleo haiwezi kuja, kwa sababu ndio engine. Sasa ni lazima, maana hatua ikichukuliwa kwa mtu mwingine, mtumishi mwenzake aliyebaki anakuwa na hofu, huenda anayefuata ni mimi. Kwa nadhani hilo ni jambo la msingi sana na tumelipongeza. Lakini kuna wengine pia ambao kwenye kada mbalimbali. Hii ni hatua ya kwanza, ni bachi ya kwanza imechukuliwa hatua. Kwa hiyo tunaishauri serikali iangalie pia sekta zingine ambazo zimebaki na kuna watu bado na malalamiko yao.
Mheshimiwa Spika, naomba kuipongeza serikali. Nimpongeze Waziri wa Utumishi kwa kauli yake ya leo bungeni kuhusu ajira za watumishi. Hii ndiyo serikali sikivu ya CCM. Hii ndiyo serikali sikivu ya CCM. Waziri wa Utumishi, nakupongeza, naipongeza serikali kwa maamuzi haya mazuri ambayo yanatija kwa taifa letu.